Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawakaribisha ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama ilivyo kawaida, kanda ya kwanza kwa siku lazima tuweze kuomba. Kwa hivyo nawaomba tuweze kufumba macho tukaombe. Mwenyezi Mungu uishie juu mbinguni, taja mbele zako asubuhi ya leo ya siku ya Jumatano tarehe 30 Julai mwaka 2025. Tunakurudisheni shukrani kwa sababu uliweza ama umeweza kutulinda tangia tulipoachana hapo jana. Umetulinda usiku mzima mpaka tena tumeweza kukumba ama tumeweza kukutana na mashabiki zangu hapa siku hii ya leo ya Jumatano. Siku hii ya leo nimeweza kuikabidhi mbele yako nikiwa na mwingi wa shukrani kwamba utaweza kutupea afya njema, utaweza kutupea mkate wetu wa kila siku. Mwenyezi Mungu, yale yote ambayo maybe tumeweza kukukosea, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kutusamehe kwa sababu sisi ni wenye dhambi binadamu. Baba, wale wote ambao wako maafisini, wako kazini, tunawaombea uweze kuwapea kazi njema. Na wale ambao tuko hospitalini, Mwenyezi Mungu, tunaomba uweze kushusha mkono wako wa dawa zako uweze ukatutibu. Wale ambao Mwenyezi Mungu wanapitia changamoto mbalimbali, naomba Mwenyezi Mungu akaweza kurahisisha changamoto hizo ambazo wanapitia zikaweze kupotea. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Karibu tuweze kusonga mbele, wapenzi watazamaji. Mimi ni kijana ambaye ni wa miaka 26 naelekea 27 Septemba, lakini ni kijana ambaye napenda sana ukweli, sipendi uongo. Japo kuna watu ambao wanatumia fake accounts, najua ni marafiki zangu na wale ambao wanasikia vibaya jinsi ambavyo tunazidi kusonga mbele kunitusi. Mimi ni kijana ambaye niliweza kulelewa na mama yangu akaniambia kwamba usije ukawa muongo. Na mimi kitu ambacho nimeweza kukiona katika taifa letu la Kenya kikiwa cha uongo, lazima niweze kukikemea. Serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweza kumuondoa naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua mwezi wa 10 mwaka uliopita. Haijaweza kumaliza hata mwaka moja, bado wanazidi kumzungumzia. Kumaanisha mtu ambaye waliweza kumuondoa alikuwa ni mtu wa nguvu, kwa sababu mtu ambaye ingekuwa hana nguvu angekuwa amesaulika kitambo sana. Lakini sasa serikali ikamuandama kipindi ambapo alikuwa serikalini, wakaweza kuwekana pamoja wakamuondoa. Lakini sasa hivi yupo nje ya serikali, bado wanazidi kumzungumzia. Mpenzi mtazamaji, ninasema nini? Sitaki niweze kupita pita hivi. Mikutano yote ya serikali ya empowerment, mikutano yote ya viongozi wa serikali imekuwa ni kuzungumzia Rigathi Gachagua. Hawawezi wakamaliza mkutano bila ya kuweza kuzungumzia Rigathi Gachagua. Hicho ndicho kitu ambacho unapaswa kukijua. Iwe ni Rigathi Gachagua ama iwe ni Kithure Kindiki yuko kwenye economic empowerment, lazima aweze kumzungumzia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hili, Rigathi Gachagua lile. Iwe ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, lazima aweze kumzungumzia Rigathi Gachagua. Wabunge wote wa Kenya Kwisha, Kenya Kwanza, wakiwa kwenye mikutano mbalimbali kote nchini, wameelezwa kwamba waweze kutafuta namna ambayo watamchafulia Rigathi Gachagua jina, ambaye ameweza kuunganisha mrengo wa upinzani pamoja, viongozi ambao wanaonekana kwamba hawataki serikali, viongozi ambao wanaonekana kwamba wameweza kuchoka na jinsi ambavyo serikali hii inawatesa wananchi. Wamekuja pamoja wakiwa na nia ya kuweza kuhakikisha kwamba serikali hii inaenda nyumbani. So wabunge wote wameweza kupewa kazi kuweza kutafuta urongo wa kusema kwamba Rigathi Gachagua hili, Rigathi Gachagua lile. Kumaanisha kwenye mikutano yote ya serikali, kwenye functions zote za serikali, they must speak about Rigathi Gachagua. Meaning Rigathi Gachagua has taken over the government now because they are speaking about him now and then. Ninakuomba uweze kumsikiliza mbunge mmoja kutoka Kisii wa Kitutu Chache North. And in fact, Ni mbunge wangu mahala ambapo ninatoka kwa kina mamangu. Niliwaambia mimi sina baba mzazi. Takuja kuwaeleza hilo. Kwa kina mamangu pale ndipo mimi naita kwetu. Kitutu Chache North. Japhet Nyakundi yeye ndiye mbunge wangu. Lakini yale mambo ambayo anatabika, yale mambo ambayo anazungumza kuhusiana na Rigathi Gachagua hayajaweza kunipendeza. Hebu msikilize uweze kuniambia, je, maneno haya, mambo haya ni ya ukweli?
Tunajaribu kufanya hii inakataa, tunajaribu kufanya hii inakataa, kwa sababu tulikuwa na mkabila moja ambaye Mungu alikuwa ametukataza na sisi tukasisitiza. Mungu akasema hamwezi endelea mpaka mumtoe. Na ile siku tulimtoa namna hii, kesho yake ile SHA ambaye haikuwa inafanya ilianza kufanya kazi. Kesho yake zile nyumba ambazo hazikuwa zimekataa kutoka chini za affordable housing, moja yao ikafika quarter, nyingine ikafika nusu, nyingine ikafika three quarter, nyingine ikaisha. Mheshimiwa Rais akalaunch. Ile mahindi, bei ya mahindi ilikuwa imekataa kushuka. Ile siku tulimtoa namna hii, gharama ya bei ya mbolea ilishuka mpaka shilingi 2500. Chakula kikakuwa kingi, tukaacha kuagiza mahindi kutoka nje. Bei ya dola ilikuwa imekataa kushuka, lakini ile siku mkabila alitoka hivi, kesho yake bei ya dola ikatoka shilingi 160 ikakuja shilingi 140, ikashuka shilingi 130, mpaka sasa iko shilingi 128, na ikakaa hapo ikasema haiwezi kusonga tena. Hiyo ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Ile siku tulimtoa mkabila namna hii, na Mwenyezi Mungu akasema sasa mmemtoa, Kenya itasonga mbele. Walimu wakaanza kuandikwa. Chini ya miaka 2 huyu rais ameandika walimu 100,000. Walimu wote wako Kenya mzima ni 300,000. Chini ya miaka 2 ameandika walimu 30% ya wale walimu wote wako Kenya. Kwa sababu gani? Mungu alisema huyu mkimuondoa, huyu ndiye kisirani. Kenya hii ile mashida tulikuwa nayo tukiwa naye yote sasa imeenda. Vitu za William Ruto zinafunguka. Inflation rate imeshuka kutoka 9.6% mpaka saizi 3.8%.
Karibu tena wapenzi watazamaji. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza huyu mbunge wa chama cha UDA pamoja na secretary wa chama cha UDA, is it? No, pamoja na treasurer wa chama cha UDA Bwana Japhet Nyakundi. Unajua kipindi ambapo mtu anataka kutetea unga alafu anataka kupewa marupurupu, lazima aweze kutafuta ukora mwingi wa kuweza kuongeza marupurupu ambayo anapewa. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele mpenzi mtazamaji, ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Na uweze ukashare content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 ili tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Japhet Nyakundi anasema kwamba walipomuondoa Rigathi Gachagua mamlakani hivi mwezi wa 10 mwaka uliopita, SHA ilianza kufanya kazi. Let me ask you ladies and gentlemen. Hatutaki kudanganyana. Mimi nilikuambia kwamba sipendi kudanganya kwa sababu mama yangu mzazi na babu yangu hawakuweza kunielekeza kwamba niwe mkora. Wacha niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji. Je, mahala ambapo ulipo SHA inafanya kazi? Na kama SHA inafanya kazi, inalipa kiwango kipi cha hela? Mimi mwenyewe ni mwathiriwa mpaka nikaweza kuwaambia mnichangie hapa kwenye kituo chetu ili niweze kupata matibabu. Kwa nini? SHA ukienda hospitalini ukimaliza siku 3, siku ya 4 unakujiwa, unaambiwa kwamba we do not want the bill to accumulate to a large amount, so we will release you, uende nyumbani hii siku ya 4, tukuandikie madawa ambayo utanunua, alafu ukae nyumbani siku 3 4, alafu utarudi. Alafu ukipata kwamba SHA bill imepita 20,000. Mama yangu, baba yangu, dada yangu, ndugu yangu, hole wako. Manake serikali italipa 20,000, zile za juu utalazimika uweze kulipa, upende usipende. Sasa hiyo ndio SHA inafanya kazi. Bwana Japhet Nyakundi anasema kwamba walipoweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani hivi, SHA ikafanya kazi. Kama SHA ingekuwa inafanya kazi, singeona Makarina akilia online, akilia kwenye mitandao ya kijamii akitafuta msamaria mwema aweze kumlipia bili ya hospitali ya shilingi 280,000. Hiyo siku ndio niliweza kuona Makarina akisema kwamba SHA haifanyi kazi, na kutoka hapo nyuma amekuwa akisema kwamba SHA inafanya kazi. So hakuna haja tudanganyane, tunasikiliza huyu mbunge akidanganya peupe alafu anapigwa makofi. Wananchi bwana, mnadanganywa na shilingi 100 alafu mnapiga makofi. Anasema kwamba Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, dola iliweza kushuka kutoka shilingi 160 mpaka shilingi 129. Let me ask you ladies and gentlemen, kwani Rigathi Gachagua ndiye alikuwa amekopa madeni? Rigathi Gachagua ndiye alikuwa amepandisha dola mpaka hapo? Uhuru Kenyatta aliweza kuiachia 118. Sasa kama wanasema eti kwamba wameweza kushusha bei ya dola, wacha waweze kurudisha mpaka 116. Hapo ndipo tutasema kwamba wamefanya kazi, kwa sababu they cannot lie to Kenyans that wamerudisha dola as if Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuipandisha. William Ruto ndiye alipandisha mpaka 160, ameteremsha mpaka 128, bado hajaweza kufanya kazi. Wacha arudishe mpaka 116 ndiposa tuweze kujua kwamba ameweza kufanya kazi. Kwani Gachagua ndiye alikuwa anajenga nyumba za affordable houses? Kwani Gachagua ndiye alikuwa ameweka kesi mahakamani za kupingana na affordable houses? Wanasema eti kwamba walipoweza kumuondoa Gachagua, nyumba za affordable houses zikaanza kukwamka. Mnadanganywa, mnadanganywa peupe mkiangalia. Mnadanganywa eti kwamba bei ya mbolea ilishuka kutoka shilingi 7,000 walipoweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Let me ask you, kipindi ambapo walikuwa wanauza bei ya mbolea ama walikuwa wanauza mbolea shilingi 2,500, si Rigathi Gachagua alikuwa mamlakani? Sasa mnadanganywa peupe na mnapiga makofi eti kwamba walipoweza kumuondoa Gachagua mamlakani ndipo waliweza kuteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Na furthermore, hiyo mbolea ambayo wanasema kwamba wanauza shilingi 2,500 waliweza kupewa for free na Russia. Hayo ni mambo ambayo tunajua. Waliweza kupewa for free, wakuja kupewa Wakenya for free. Lakini William Ruto ameweza kuona kwamba wacha aweze kuwauzia Wakenya wajinga na shilingi 2,500, awadanganye kwamba ameweza kuteremsha hizo pesa ambazo anawauzia aweke kwa mfuko, aendelee kutajirika. Mnadanganywa peupe na mnaona. Mbona kama huyu mbunge yuko na akili hakuweza kuzungumza kwamba bei ya mafuta kipindi Uhuru Kenyatta aliweza kutoka mamlakani ilikuwa 140, wameweza kupandisha mpaka 190. Kama alikuwa na akili, mbona hakuweza kuzungumzia mambo na mafuta? Mnadanganywa mkiona. Let me ask my MP, hizi barabara ambazo zimekwama hapa nchini hazijaweza kuunda ama hazijaweza kuundwa, Gachagua ndiye ameweza kukwamisha? Wacha niweze kumuuliza mbunge wangu swali. Kipindi cha kampeni ulikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanampigia William Ruto kampeni, mkasema kwamba mtaajiri vijana milioni 4. So kumaanisha mpaka sasa hivi Rigathi Gachagua ndiye ameweza kufanya hamjaweza kuajiri vijana milioni 4. Je, hii ama huu ushuru ambao serikali inapandisha kila siku, Gachagua ndiye ameweza kupandisha ushuru huo? Haya mauaji ambayo yameweza kuongezeka ndani ya serikali, vijana wanauawa saba saba, vijana waliweza kuuawa zaidi ya 40. Gachagua ndiye aliweza kuwaua. Unataka kutuambia kipindi ambapo Gachagua aliondoka mamlakani hamkukuwa mnaua, lakini sasa hivi Vile ambavyo aliweza kuondoka mamlakani, mnaua. Vijana ni wengi ambao wameweza kuuawa juu ya hii serikali. Gachagua ndiye ameweza kuongeza hiyo idadi ya mauaji. Let me ask mbunge wangu, abductions ambazo zinaendelea hapa nchini, vijana wanatekwa nyara, akina baba wanatekwa nyara kwa sababu wanapingana na serikali, kwa sababu ya kuambia serikali kwamba ushuru huu ambao mnatuwekea jamani ni mwingi, punguza kidogo, sisi wananchi tunaumia. Madeni ambayo mnakopa jamani, hatuoni maendeleo, tuonyeshe hayo maendeleo. Ukienda kuuliza hayo unatekwa nyara. So anataka kutuambia kwamba huu utekaji nyara ambao unaendelea ni Rigathi Gachagua anaendeleza. Tuulizane maswali, tuulizane maswali. Hili deni la Kenya ambalo linazidi kuongezeka, sasa hivi tunaelekea trilioni 12 kutoka trilioni 7 mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuacha. So Rigathi Gachagua ndiye anahusika kuweza kuongeza hayo. Juzi wamesema kwamba serikali itaondoa elimu ya bure, na msidanganyike eti kwamba serikali imesema kwamba hakuna mtu ambaye ataondoa elimu ya bure alafu mchague William Ruto tena 2027. Haki ya Mungu hivi, haki ya Mungu hivi, atatoa hiyo elimu ya bure mkimchagua kwa mara ya pili, na hakuna kitu ambacho mtafanya, kwa sababu hatakuwa anagombea kiti cha urais, mtakuwa mnaandamana, anawaua na atatoka mamlakani akiritaya. Yeye Gachagua ndiye aliweza kuongeza, ama Gachagua ndiye aliweza kusema kwamba wataondoa elimu ya bure. So msikubali kubebewa akili na wabunge wa Kenya Kwanza ambao wanapewa tokens, ambao wanapewa pesa, wanalipiwa ndege kuweza kutafutia Rigathi Gachagua makosa, lakini hawaoni serikali imeweza kuzama, serikali imeweza kulala, serikali haitaki kufanya kazi, serikali imekataliwa na wananchi. Eti kwamba mkabila. Kwani William Ruto yeye si mkabila? CEOs kila parastatals si ni keep keep chep keep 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 chep. Kwani William Ruto si mkabila? Bana, we do not want stupidities from MPs. Msije mkadanganywa, mpenzi mtazamaji, na wabunge ambao wanapewa pesa ili kuweza kudanganya wananchi. Sijui wazo lako ni lipi? Unakubaliana kwamba Gachagua alipoweza kuondoka mamlakani serikali imekaa mzuri sasa? SHA inafanya kazi. So Rigathi Gachagua ndiye anataka kuondoa elimu ya bure. Hebu tusemezane kwenye kitengo cha commenting section.